Kwenye mjadala tunaangazia mzozo wa mashariki mwa Kongo, mzozo ambao wiki moja sasa umechukua mkondo tofauti, mkondo ambao ni hatari zaidi, lakini vile vile pia umetumbukiza walokuwemo na wasiokuwemo. Na kujadili hili ninaye Profesa Buhendwa ambaye ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa, lakini vile vile tunaye Maina King'ori ambaye ni mkuu wa shirika la kimataifa la kutoa misaada la Care International katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Vile vile tunaye Godwin Gondwe ambaye ni mchambuzi wa masuala ya kidiplomasia. Karibuni sana.
Asante sana.
Pengine tuanze na Maina, pengine uanze kwa kutuelezea hali ya kibinadamu hivi sasa ikilinganishwa na mwanzoni mwa wiki, imepata afueni ama iko pale pale ama hata imedorora zaidi?
Naam, Karo, kusema kweli tunavyoongea saa hizi hali ya kibinadamu sio eti imekuwa bora zaidi. Sema ya kwamba bado kuna sehemu za mji wa Goma ambazo ni ngumu kuzifikia. Maeneo ya Goma kama vile sehemu za Majengo, sehemu za Mugunga, Ndosho, Katoi, hizi ni sehemu bado ambazo hatuwezi kuzifikia. Ni eneo kubwa la Karisimbi ambalo bado ni ngumu kuingia huko na kufanya kazi huko. Lakini tukiingia mjini Goma hali imetulia. Tumekuwa tukiongea na wenzangu pale mjini ndani ambao wanasema hata wametokea kidogo hivi kwenda kununua bidhaa, wameenda madukani. Hali inaonekana kuwa imetulia kidogo katika mji wa Goma, yani city center. Niseme kwamba hata kama hali ni tulivu mjini, sio kumaanisha ya kwamba hali ya dharura bado haipo. Ukiangalia kuna watu wengi sana, wakimbizi wa ndani kwa ndani ambao wameingia kwenye makanisa, wameingia kwenye shule, wametafuta usalama kule hivi baada ya kambi za wakimbizi wa ndani kwa ndani kuwa ya kwamba zimefungwa. Kwa hivyo wameingia kule hivi kutafuta usalama. Kwa hivyo hali bado haijarejea vile inafaa kuwa, Karo.
Bila shaka itachukua muda kuweza kurejea katika hali ya kawaida, kwa sababu hata kabla ya mzozo huu kuchukua mkondo huu ambao umechukua, hali yenyewe ya kibinadamu ilikuwa ni ya kutiliwa mashaka katika mashariki mwa Kongo. Pengine tumgeukie sasa Profesa Buhendwa. Profesa Buhendwa, hivi hali ilivyo saizi, ilikuwa inatarajiwa, dalili zilikuwepo kwamba itakuwa kwa kiasi hiki?
Ndio, mimi kusema kweli nafikiri kwamba kusema kwamba mzozo huu wa mashariki mwa Kongo jana ndio umechukua kasi, ni kuona tu maoni ambayo ni yetu tu, lakini tatizo la Kongo limeanza tokea nafikiri mwaka 1977 na ni wale wale watu ambao wameanza hayo enzi za Laurent Desire Kabila na AFDL yake, Joseph Kabila kaja, Tshisekedi kaja, watu wote hao watatu wamewekwa madarakani na Bwana Kagame, na hadi leo ni nafikiri ni mchezo huo huo tu ambao unaendelea mashariki mwa Kongo. Tatizo ni hilo hilo, ni kwa kuwa watu ambao wanaingia katika mambo hayo ni watu ambao kusema kweli maoni yao nafikiri hajaendelea tokea enzi hizo, na ina maana kusema kweli kwa leo kama M23 inaendelea hivi ni kwa kuwa inajua kwamba inatulia vizuri, Rwanda inaweza ikabadili rais wa Kongo inavyotaka. Nafikiri mimi na najua kwamba Laurent Desire Kabila ameingia hapo kwa kuwa Rwanda ndio imetaka, Joseph Kabila amekaa hapo kwa kuwa Rwanda ndio imetaka, Tshisekedi ameingia madarakani hapo Rwanda ndio imetaka, na ni mtu mmoja tu ni Bwana Kagame ambaye kusema kweli anaweza leo akasema tunaweka rais fulani hivi mwingine hivi na hivyo hivyo. Kusema kweli hali ya Kongo ilivyo mashariki ni kusema kweli ni ngoma inapigwa Kigali, Kongo wanacheza tu kama Waarabu walikuwa wanasema zamani kwamba wanapiga ngoma Unguja, Maniema wanacheza. Nafikiri ni mchezo ni huo huo tu.
Umemsikia hapo Profesa Buhendwa kidai kwamba Rwanda ndo inaamua nani anakuwa madarakani katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Bwana Gondwe, ukisikia hayo unakubaliana na kauli hiyo? Lakini kabla hata ya kukubaliana na kauli hiyo, Rwanda mara kwa mara imekanusha kuhusika katika Mzozo wa mashariki mwa Kongo, lakini vile vile kuunga mkono waasi wa M23, licha ya kwamba kumetolewa ripoti chungu nzima, ziwe ni za Umoja wa Mataifa, wataalamu wengine huru, vile vile Marekani siku hizi inaonekana kuwanyoshea kidole cha lawama, Ufaransa, Umoja wa Ulaya kwa jumla. Kwa nini kuna ukakasi kwanza wa kusema wazi wazi kimasomaso kwamba Rwanda inahusika katika mzozo wa mashariki mwa Kongo, Rwanda inaunga mkono waasi wa M23, Rwanda ina usemi mkubwa katika masuala ya mashariki mwa Kongo?
Kwenye vita, propaganda ni mojawapo ya silaha ambayo inapelekea vita kushinda au kushindwa, na propaganda hii inaweza kutoka upande wowote, waweza uwe ni upande wa serikali, upande wa waasi au upande wa nchi ya tatu ambayo inashutumiwa kuwemo kwenye mgogoro husika. Rwanda inasemwa moja kwa moja kwamba inashiriki, hilo ni moja, lakini tunasaidiaje sasa kujikwamua kutoka hapo kusogea mbele, tukiamini kwamba Rwanda inahusika kwa mataifa mengi ambayo propaganda hizo zinasema kwamba Rwanda inahusika na yenyewe ikiwa inakanusha. Ipo haja ya kutafuta njia ambayo ni ya jumuishi.
Maina, tukirudi katika swala la hili la kibinadamu ambalo ni mojawapo ya vitu vinavotia wasiwasi mkubwa zaidi, ukizungumza na Wakongomani waloko Goma, waloko kule Sake, waloko mpaka Minova, wote wanaelezea kwamba hawana chakula cha kutosha, vyakula vilivyopo ni adimu, lakini bei imepanda, hawana matibabu, hospitali zimefurika watu, hawana msaada wa kutosha. Mashirika haya ya kutoa misaada yenyewe yanawezaje kumudu hali wakati saizi mzozo umepindukia hata nadhani jinsi ya makadirio yao?
Naam, kuna changamoto nyingi sana, manake ukiangalia zile sehemu ambazo kuna mahitaji mengi, sio katikati ya mji wa Goma, ni huko pembeni, na huko pembeni ndio kuna makabiliano makali, kuna shida za usalama. Ni vigumu kuingia pale, manake hata kufika pale hivi lazima uzungumze na vikundi tofauti ili wakupatie idhini ya kufika zile sehemu. Mashirika ya kibinadamu kweli yana changamoto nyingi, na tuna changamoto nyingi manake hata ukiangalia kwenye sehemu zingine ambazo labda tumeweka madawa, tumeweka vyakula, tumeweka vitu kama mablanketi hivi ambayo huwa tunawagawia watu, hizi sehemu zimeporwa, eh? Hizi sehemu zote haya, hizi warehouses kumekuwa na uporaji wa hali ya juu, hata magari yanaendelea kuibiwa. Hali inakuwa ngumu sana, inabidi mashirika ya kibinadamu sasa kuangazia kufanyia kazi penye kuna usalama, manake inakuwa ni vigumu sana kwa watu wetu, kwa sisi kuenda kwa hizo sehemu ambazo kuna hayo makabiliano makali, ambapo kuna hatari hata kwa wafanyikazi wetu. Kwa hivyo inakuwa ni vigumu kwa sasa. Ile phase ambayo tumekuwa ndani yake katika eneo la Goma ni kuhakikisha ya kwamba haya mapigano kwanza yashuke, na mara tu tutakapoweza kuhakikisha usalama wa watu wetu, tutaanza kuingia zile sehemu. Kwa sasa msaada unapatikana labda kwa mahospitali ambayo yenye yako karibu na mji wa Goma, yenye karibu na miji kama Minova hivi, Bukavu, huko ndiko penye kuna operations zenye zinaendelea, lakini kwa zile sehemu ambazo zina vita inakuwa ni ngumu sana. Pia katika miji pale unapata penye wakimbizi wa ndani kwa ndani wameingia kwenye mashule, kwenye makanisa, wale ni rahisi zaidi kuwafikia na tayari wanapata msaada wale ambao wamekaribia kwenye miji. Lakini kama ni zile sehemu zenye nilitaja pale awali, inakuwa ni ngumu sana kwa sasa kuingia huko bila kuhakikishiwa usalama.
Profesa Buhendwa, hili swala la M23 si jambo jipya nchini Kongo. Wamekuwepo kwa zaidi ya miongo miwili, lakini pengine mtu wa nje anaweza kuwaelewa vipi kwamba wanapata wapi nguvu ya kiasi hiki kwamba wanaweza kuamua kwamba leo tunafika Goma, tunafika. Saizi kuna ripoti na taarifa kwamba wanaelekea Bukavu na hawaonekani kuzuiwa na mtu yote. Tuelezee pengine historia fupi kuhusu kundi hili la M23. Lilianzaje, limefikaje hapa na Linaweza kufika mbali kiasi gani?
Kundi hili la M23 ni chombo kilichoundwa na Rwanda kwa sababu zake kisiasa, kiuchumi na kijamii, na ni chombo ambacho kimeundwa nafikiri kutokea na dhana potovu, na dhana yenyewe hiyo ni kwamba wanaoitwa Watutsi lazima watawale. Watawale wapi? Watawale Kongo. Ndiyo, Kongo kuna watu wengi ambao kusema kweli wana ukomo wa Kitutsi, kuna Wanyamulenge, wapo wale watu wa Rutshuru ambao walikuwa wanaishi sehemu sana za Masisi. Kongo kusema kweli ni sio shamba la bibi, lakini anyway, Kongo imewapokea watu wa aina nyingi sana. Nakumbuka mimi nilipokuwa mtoto mdogo tulikuwa shuleni na watu wengi ambao walikuwa wana ukoo wa Kitutsi, wakageuka wakapata makazi mazuri mazuri, tukasoma nao vyuo vikuu na tukapata hata mkuu, mtu ambaye msaidizi wake wa kwanza Rais Mobutu alikuwa anaitwa Bisengimana, ambaye alikuwa na ukoo wa Kitutsi kabisa, tunamfahamu. Na Kongo imewapa Watutsi wengi kazi nzuri, kwa mfano Ruberwa, kwa mfano watu wengi tu. Lakini ipo dhana fulani ambayo inasema kwamba lazima kwa vyovyote vile watawala wawe huko Kongo waje wakawa Watutsi. Nafikiri ni dhana potofu. Na sasa imekuja kwamba watu wengi wanafikiria kwamba kwa kuwa wametoka Uganda, wametoka Burundi, wakaingia Rwanda kupata madaraka, na huko walipopata madaraka baada ya mauaji ya kimbari, ikawa kama imewaletea watu wa aina fulani ubikra kisiasa, ubikra. Na nafikiri huu ndio imeleta sana shida kiasi ambacho huwezi ukasema kwamba Rais Kagame hapa amekosea. Huwezi ukisema kitu kama hicho, ni kama kusema kweli umesema kitu ambacho hakuna mtu anakuelewa. Ukisema kwamba zipo siasa nzuri Rwanda na siasa mbovu, kwa fikra potovu na fikra nzuri, ukisema kitu kama hicho ni kama watu wote ulimwenguni na kuona kwamba wewe ni mtu mbaya. Sasa imefikia kwamba mashariki mwa Kongo, mimi sijawahi kuona sehemu yoyote wanawafukuza watu ambao wanaitwa Watutsi, wanawakataza kuwa na kazi. Sijaona. Mimi natoka sehemu za Uvira na kwanza huwa nalala Rwanda na kwenda kufanya kazi Kongo. Kwa kusema kweli, mimi sijaelewa kwa nini tumefikia eti watu wachukue silaha waende hadi Kinshasa kama ilivyokuwa enzi za AFDL, wapewe madaraka makubwa, na wameyapata madaraka makubwa akina Ruberwa, akina Oje. Sasa mimi kusema kweli, kinachoniletea shida na hasira ni kuona watu wengi wanafukuzwa majumbani kwao huko Rutshuru, wanakuwa watu wanakimbia kimbia kwa sababu tu wapo watu fulani ambao kama hawajapata madaraka, ina maana kusema kweli Kongo haiendelei. Na hapo mimi nafikiri kwamba hapo wenzetu wote ambao wamechukua silaha tokea AFDL, ingekuwa vizuri kuwauliza wanataka nini. Kama ni madaraka, kusema kweli nafikiri kwamba hapa wanatuudhi sana. Kwa kuwa Kongo tokea Mobutu aondoke madarakani hadi leo, wanayeyumbisha Kongo ni watu ambao wanatoka sehemu moja tu, ni Rwanda ama Uganda. Sijaona vita vinatoka sehemu nyingine. Na sasa kama niyo sehemu, unajua katika nchi zote ambazo zinazunguka zinazinga Kongo, ambazo zina mpaka na Kongo, Rwanda ndio na mpaka mdogo zaidi katika nchi zote. Lakini matatizo yote ya mashariki mwa Kongo yanatoka wala Rwanda wala Uganda. Sasa mimi sielewi wale watu, kwani wao wanafikiria kwamba humo Kongo hakuna watu ambao wanaweza kuongoza nchi hiyo? Hapo ndo mimi nafikiria kwamba ni zana potofu ambayo imeleta kwamba watu wanaaminia kwamba wasipokuwa wao madarakani basi Kongo haiendelee.
Hiyo hoja Bwana Godwin Gondwe, ukiitizama kwa jicho la ndani inamaanisha kwamba basi pia Wakongomani wenyewe wana mapungufu makubwa na wana ombwe kubwa la uongozi kiasi cha kwamba waweze kutikiswa na nchi jirani, kwa sababu mbona hatuoni hilo likitokea kwa nchi nyingine ambazo pia bado zimeizunguka Kongo ama hata mbali kidogo na Kongo? Kuna mapungufu ya kiasi gani kwenye jinsi wanavyochagua viongozi au nani anakuwa kiongozi DRC, kwamba mwaka baada ya mwingine, muongo baada ya muongo mwingine, swala hili liko pale pale, halijapata ufumbuzi licha kwamba wamekuwa na viongozi wengine madarakani kipindi cha nyuma na huyu aloko sasa, au ni kwamba hapati uungwaji mkono, wameachiwa matatizo yao wenyewe Wakongomani, waweze haya, wasipoweza pia ndo hivyo.
Kongo imeparaganyika na kuvunjika kwake au kusambaratika kunasababishwa na wao wenyewe, lakini vile vile na kwa nguvu kutoka nje ambayo imeweza kuiparaganyisha nchi hiyo. Na kwa mtindo huu siasa za ukanda na kuna udini kipindi fulani unaweza ukazungumzwa kati ya dini moja na dini nyingine, na watu wanatumia silaha hizo kama njia mojawapo ya kuweza kuigawanya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Na kwa uhalisia mgogoro wa Kongo ni wa kihistoria kama ambavyo watangulizi wenzangu wamesema hapo. Tangu miaka hiyo mpaka sasa watu wametumia turufu hiyo kuweza kuigawanya Kongo, na kwa vile wameweza kufanikiwa kufanya hivyo, hiyo mgogoro huo usipoweza kutatuliwa sasa hivi unaweza kupelekea aidha vita wenyewe kwa wenyewe au vurugu ambazo zinaweza zikaiangusha serikali madarakani, kwa sababu Rais Felix hana uungwaji mkono wa kutosha kutoka katika jamii ambayo yeye anaamini kwamba inamuunga mkono, na ndio maana tunaona waasi wana uwezo wa kuteka mji mmoja wakaukalia na kuendelea kwenye mji mwingine na kudhamiria kwamba wanaweza kujitenga au kwenda kuiangusha serikali au kuitisha maandamano, jambo ambalo linaelezea wazi kwamba Wakongo si wamoja. Kwa hiyo ipo juhudi bado ambayo si ya muda mfupi bali ya muda mrefu ambayo inahitaji nguvu kutoka nje itakayosaidia aidha kuwa na nia thabiti ya pande zote kuweza kuunganika kuirudisha Kongo kuwa nchi moja, au kuweza kukemeana na kujaribu kutatua mgogoro ambao unaweza kuigawanya Kongo kutoka jamhuri ambayo inaonekana kuwa ni moja kuwa katika vipande vipande ambavyo vitagawanywa kutokana na mataifa ambayo yana hitaji wa Kongo husika.
Kongo inaonekana kutoiamini sana Jumuiya ya Afrika Mashariki. Pengine ni kutokana na kwamba baadhi ya wanachama wake ndio hawa wanaotumiwa kwamba wanahusika kwa njia moja au nyingine katika mzozo huo wa mashariki mwa Kongo. Kuna Rwanda ambayo inatajwa mara si haba. Uganda pia katika kipindi cha nyuma imekuwa ikitajwa kwamba ina mwingilio wa yanayojiri mashariki mwa Kongo. Hii inaathiri kwa kiasi gani juhudi za kidiplomasia ambazo zimekuwepo kutoka Jumuiya ya Afrika Mashariki kwanza, kabla ya kuangalia na jumuiya nyingine zimejaribu kwa kiasi gani?
Hii ina athari moja kwa moja kwa sababu kwenye diplomasia tunaangalia kwamba usuluhishi wowote unaanza na majirani. Huwezi kuchagua jirani, unaweza kuchagua rafiki, lakini jirani anabaki kuwa jirani yako. Kwa hiyo utaratibu unakuelekeza kuwa na mahusiano chanya na jirani yako. Sasa kwa sababu Jumuiya ya Afrika Mashariki, Rwanda na Uganda ni majirani wa Kongo na zenyewe zimekuwa zikishutumiwa, manake Kongo inakuwa sasa serikali ya Kongo inakuwa haiko comfortable au haiko na utayari kuruhusu mataifa hayo yakishiriki katika kuunda vikosi vya kulinda amani, na ndio maana wanakuwa wana utayari kuona labda Burundi au Tanzania au Kenya kwa wakati mwingine ikiweza kushirikishwa au kutafuta jumuiya nyingine ambazo zinahusu mataifa ambayo hayachangamani na mataifa hayo. Sasa Jumuiya ya Afrika Mashariki mchango wake mkubwa ni nini na inatakiwa kufanya nini? Kikubwa ni kuangalia kwamba mgogoro huu haujaanza leo au jana, una mizizi yake, na hata Rwanda mpaka inashutumiwa kwamba yenyewe inahusika moja kwa moja. Rwanda wanaelezea kwamba wao hawahusiki, bali ni Wakongomani ambao wanaongea Kitusi au wenye asili ya Rwanda ndio ambao wanapambania haki yao. Sasa mambo haya kuna muda ni magumu sana kuyaamua kwa kutumia mtoto wa bunduki, bali yanahitaji kukaa chini na kujadiliana nini kifanyike, kwa sababu kama Kongo inashikilia msimamo wake, swali ni je, inayo nguvu za kijeshi kufanya hivyo au inategemea mamluki na vikosi vya nchi saidizi kuweza kuisaidia kupambana hivyo? Rwanda amesema kwamba hawawezi wao, wakiamua kutumia nguvu zao za kijeshi wanaweza kujilinda na kutetea maslahi yao. Kwa hiyo ipo haja ya kutumia njia ya kidiplomasia zaidi kuliko kutumia njia ya kijeshi katika kutafuta suluhu ya mgogoro huo unaoendelea.
Njia hiyo ya kidiplomasia tayari inaonekana kuwa telezi na kuwa na utata tayari kugubikwa. Profesa Buhendwa, unatizama kwamba DRC ndio hiyo ina mashaka na Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC. Inaonekana kuegemea zaidi kwenye SADC, jumuiya ya nchi za kusini mwa Afrika. Ina imani kidogo nao kuliko jinsi ilivyo, na viongozi wa SADC leo wanakutana kuweza kujadili mzozo wa DRC. Wataweza kwa kiasi gani kufanikiwa? Lakini mbali na hivyo, wamekuwa na hizo juhudi. Angola imejaribu pia kuingilia katika swala hilo la kuzipatanisha Rwanda na DRC. Jana tumemwona waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa akiwa Kinshasa na baadaye alielekea Kigali. Hizi juhudi za kidiplomasia zitaweza kusuluhisha pale pengine hatujatizama kwa undani zaidi chimbuko la mzozo wenyewe zaidi kiusalama na pengine kisiasa za kikanda?
Kusema kweli, matatizo ya Kongo ni kuwa Wakongomani wenyewe huwa hawajui jiografia ya nchi yao. Kutokuwa na ushirikiano mkubwa na East African Community ni kwa kuwa tu Wakongomani hawataki kuelewa kwamba Kongo, kusema kweli, walio wengi ni wale watu ambao wanaongea Kiswahili katika mikoa ya Kivu ya Kaskazini na Kusini, na Ituri na Katanga na tuseme Tanganyika, mashariki mwa Kongo. Kusema kweli, suluhisha tatizo la Rwanda bila Kuingiza ndani Tanzania bila kuweka sijui hata Zambia ni maoni potofu ya Wakongomani. Kongo ni shida yake kubwa kwanza ni kuwa na mji mkuu wake ambao uko mbali sana na eneo ambako kuna mali yake, kuna walio wengi, na hapo kusema kweli tunapoangalia siasa za Kongo ni siasa ambazo hazifuatii mkondo wa uzito kiuchumi. Mimi nafikiria kwamba SADC ndio kusini mwa Kongo hakuna watu wengi, ni watu wachache tu, ni kabila kidogo tu la wale wenzetu wa Luba na nani, hakuna watu wengi. Walio wengi wao katika mikoa ya Kivu na Katanga tuseme. Sasa hapo watu wa Kinshasa huwaga hawasomi vizuri jiografia ya Kongo na kuelewa namna kwa nini mashariki ndio maana zaidi. Lakini mimi nafikiria kwamba watakapoelimika zaidi Wakongomani, watakapoona uzito wa maeneo yale ya mashariki, wataelewa kwa nini vita vinaendelea huko. Na ni pia watu wa Kinshasa huwa hawaelewi sana Rwanda ni nini, hawajui Uganda ni nini. Ukiwa Kinshasa ina maana kusema kweli hujui Kongo ni je. Na hapo nafikiri hapo ndo shida kubwa ya Wakongomani ni elimu kwanza, elimu ya nchi yao, elimu ya jiografia yao, elimu ya kutambua kwamba uzito ambao Kongo inaweza kuwa nayo ni kutokana na mali yalipo, na mali hayo yapo mashariki, watu wapo mashariki katika mikoa hiyo. Kwa kuwa watu hawatambui utafanyaje? Na mimi najua kwamba Rais Tshisekedi na mwenzake Rais Kagame wote wawili wanasoma vibaya sana jiografia za nchi jirani. Sina imani kwamba Rais Kagame anaelewa sana Kongo ambayo iko pembeni na kwake pale. Kivu ya Kusini iko hapo, Kivu ya Kaskazini iko, Wanyarwanda wengi wanaishi huko ndani. Na kusema kweli, nafikiri wote wawili wangeelewana kiasi tu, ingetuletea tuelewane vizuri bila kuingilia katika mambo mengi mengi. Lakini nafikiri kwamba Wanyarwanda wanasoma vibaya Kongo, Wakongomani wanasoma vibaya Afrika Mashariki na Rwanda, na hapo kuna ujeuri mingi na kiburi mingi kama wanavyosema Wakongomani. Mambo ya kutawala kwa kiburi na kwa jeuri nafikiri imewaleta viongozi wetu wasielewe kwamba ni watu wengi ambao wana shida kutokana na kutoona vizuri na kutofuatilia kabisa njia za sheria na za siasa.
Huku pande hizi mbili zikipigana, wanasema kwamba mafahali wanapopigana nyasi ndo zinazoumia. Huku kukiwa na mikwaruzano hiyo katika ngazi za kisiasa, wananchi wa kawaida ndo wanaoathirika zaidi. Raia wa mashariki mwa Kongo kwa miaka mingi wameshindwa kukaa na kufanya maendeleo yoyote ya tija. Ni wao ni wa kila siku kutizama picha ambayo kila mtu anayo ya mashariki mwa Kongo. Ni mwanamke amebeba mtoto mgongoni, ana godoro kichwani, amebeba pengine kasufuria kidogo hapo kwa pani. Maina King'ori, hii mizozo ya muda mrefu hivi mashariki mwa Kongo, licha kwamba mashariki mwa Kongo ndo kuloko na madini mengi chungu nzima duniani, inasemekana kuwa mojawapo ya sehemu tajiri zaidi kwenye madini, lakini kuwepo kwa hii mizozo ya mara kwa mara na ya kwa muda mrefu, ndiyo mashirika ya kimataifa ya kutoa misaada yapo huko yamekita kambi pia nao kwa muda mrefu kujaribu kunusuru hali, lakini inaathiri kwa kiasi gani na hatari gani, lakini ina athari gani pia kwa wananchi wa maisha yao ya kila siku? Kwa sababu sidhani kama misaada hii ya dharura na misaada hii ya kimataifa inaweza kuwa ni kitu cha kutegemea kwa muda mrefu, na kwamba utegemezi huu unakuwa na athari gani?
Ni kweli Karo, nchi haiwezi kuendelea kwa misaada ya dharura. Na nitasema jambo moja. Juzi nilikuwa kwenye mtaa wa kwenye kambi moja ya wakimbizi wa ndani kwa ndani kusini mwa Goma, na nikiwa pale hivi nikapatana na watoto ambao niliwauliza, ulienda shule lini mara ya mwisho? Akaniambia hawajaingia shuleni tangu mwaka wa 2022, 2022, mtoto hajaingia darasani tangu wafurushwe nyumbani kwao. Hao ni watoto ambao wamepoteza miaka miwili ya elimu. Vita vinaendelea saizi tunavyoongeza, kumaanisha huu mwaka sioni eti watarudi shuleni, miaka mitatu ya elimu, na hao ni wakimbizi wa hivi juzi. Hiyo ni elimu, huo ni upande wa elimu. Lakini hebu fikiria, juzi nikiwa nikisikiliza hii milipuko yote, mlipuko ambao unalipuka mpaka nyumba inatingizika, na kuna watu ambao walikuwa karibu zaidi yangu kwenye hiyo milipuko.
Hebu fikiria athari za hayo mambo katika akili za watoto, psychosocial issues. Kuna watoto ambao wataishi maisha yao yote wakiwa wanasumbuliwa akili na haya mambo ya vita. Hapa katika nchi ya DRC kuna wakimbizi wa ndani kwa ndani zaidi ya milioni 7. Nchi ya pili duniani yenye ina wakimbizi wa ndani kwa ndani. Watu milioni 7 wamekosa kuwa kwao nyumbani, wanaishi kwenye mahema, hawana chakula cha kutosha. Kuna shida kubwa sana ya utapiamlo katika nchi ya DRC. Kuna kati ya wale watu tunasema milioni 7 ambao wamekuwa displaced, wakimbizi wa ndani kwa ndani, zaidi ya milioni 3 wako kwenye mkoa wa North Kivu. Kumaanisha kuna watu wengi sana ambao hawajai jua nyumbani ni wapi. Kuna watoto wamezaliwa, kuna mtoto amezaliwa bila kujua alikotoka. Kwa hiyo tunasema kuna shida ya chakula, shida ya utapiamlo. Mtoto akikosa kukula chakula kizuri kwa muda mrefu anakuwa yani hawezi kukua kwa kile kimo ambacho anastahili kuwa nacho. Elimu ndio hiyo. Shida za magonjwa, nikwambie Karo hapa, shida za magonjwa kwa kambi. Tumekuwa tukiongea mwaka jana kuhusu Mpox, na wale ambao wanaathiriwa sana ni watu ambao wanaishi kwa hizi hali za kambi. Watu wamesongamana wengi sana kwenye nyumba ndogo zaidi. Maradhi kama ya Mpox yakitokea, hapo ndio yanagonga kabisa. Kwa hivyo kuna shida nyingi, elimu, hata nafasi za kujiendeleza. Kama hujakuwa na nafasi ya kwenda shuleni, hauna hizo nafasi za kujiendeleza kama jamii, hata kama binafsi, hakuna hizo nafasi za kujiendeleza. Kwa hivyo niseme ya kwamba ukiangalia kwa sasa kuna madhara ya sasa, lakini pia kuna madhara ambayo yatakuwa ni ya muda mrefu, ambayo ni sio madhara tu ambayo yata affect jamii kwa sasa, lakini ambayo yatakuwa yanaikabidhi jamii kwa muda mrefu. Niseme kwa machache, hayo ndio mambo ambayo tunapoangalia tunaona saizi, na pia usisahau mambo ya kijinsia ambayo tunaita sexual and gender based violence yametumika pia kama silaha ya vita, yametumika kama silaha ya vita. Kina mama na wasichana wamekuwa wamenyanyaswa zaidi katika sehemu za Eastern DRC. Haya ni mambo ambayo yataendelea kuwakandamiza kwa muda mrefu. Karo.
Maina, unadhani pia pengine kutokana na hilo kwamba hawa watoto wanakulia mazingira ya maisha magumu sana, wanaona vita, wanaona wazazi wao wakiuawa ama wakinyanyaswa, baadaye inakuwa kwamba wanakuwa vijana, bila shaka, licha kwamba wanapitia hayo yote, wanakuwa na baadaye. Je, unahisi kwamba pengine ndio pia inachangia kuwepo kwa makundi mengi ya waasi, kwa sababu wanapokuwa vijana wanakosa ajira, wanakosa matumaini maishani, wanakosa la kufanya, inabidi kwamba inakuwa wao wanakuwa na wepesi zaidi kurubuniwa kuingia katika makundi ya waasi?
Kila mtoto anafaa awe na nafasi ya kuwa mtoto, acheze, aigize, acheke na wenzake, acheze mpira pale hivi. Kila mtoto anafaa awe na hiyo nafasi. Kuna watoto wengi sana ambao katika haya maeneo wamepoteza hiyo nafasi ya kuwa watoto. Kila wakati wanakimbia kutoka sehemu moja mpaka nyingine. Kuna wakimbizi ambao wa ndani kwa ndani ambao nimeongea na wao ambao wamehamishwa makwao mara 4-5. Wale wakimbizi ambao walikuwa wanaishi Lushagala wote imebidi wahame kwa sababu ya vita, na wao walikuwa wamehama tu juzi juzi wengine. Kwa hivyo niseme ya kwamba hivi vita vina athari kwa watoto. Kuna watoto ambao role model, yule mtu ambaye wanamuiga labda ni yule askari mwenye bunduki, ni askari mwenye bunduki. Hawajui kuiga mwalimu, hawajui kuiga daktari, hawajui kuiga wakili. Ni yule ambaye mwenye bunduki. Hao ndio wenye mifano kwenye jamii. Kwa hivyo niseme Karo, ni kweli kukosa mfano mwema kwenye jamii inakuwa ngumu. Unajua wazazi wa watoto wakimbizi wanajaribu vile wanavyoweza kulea watoto wao kwa hali ambayo inavyofaa, na wanajaribu wawezavyo, lakini hali ni ngumu kulea mtoto kwenye hizi kambi.
Unadhani itachukua nini kumaliza mzozo wa mashariki mwa Kongo? Mbali na hapo, unadhani ni nani ataisaidia Kongo kuumaliza huu mzozo?
Yaani wao wakiwa na utashi wa kumaliza mgogoro huo wataweza kuumaliza.
Lakini kuna muda pia ni ngumu wao kumaliza wenyewe bila kuwa na msaada kutoka kwa jumuiya ya kimataifa, kwa sababu tayari mgogoro huu umechukua muda mrefu na kinachowagharimu wa Kongo ni utajiri walionao. Basi ile hoja ya suluhu ya Afrika kwa matatizo ya Kiafrika bado naiamini kwamba inaweza ikafanya kazi pale ambapo wakipatikana wahusika wa moja kwa moja kumaliza mgogoro huo, ambapo ni nchi zile ambazo hazina maslahi ya moja kwa moja na mgogoro, yakiamua kuisaidia Kongo yenyewe kuungana, kwa sababu ni ngumu. Watu wanategemea kwamba mgogoro utaanza leo uishe kesho, lakini bado nasisitiza kwamba diplomasia ndio njia pekee, mazungumzo.
Huyu ni Gordon Gondwe, mwanasiasa, mwanadiplomasia kutoka Tanzania. Maina King'ori, mkurugenzi mkuu wa shirika la kimataifa la kutoa misaada la Care International kule DRC, bila kumsahau Profesa Buhendwa, mchambuzi wa masuala ya kisiasa huko nchini Kongo. Walikuwa pamoja na mwenzangu Caro Robi. Niseme tu shukrani kwa kusikiliza matangazo ya Dira ya Dunia kwa wiki nzima. Usiku wa leo tutakuwa na matangazo ya Dira ya Dunia kwenye television. Msimamizi na Steha Mohamed, mhariri ni Phyllis Mwatee, Leonard Mubali.